Haya, wasemaji BUNGENI. Mmepeana pole lakini mmepeana pole.
Ndio mlichoniletea.
Meneja habari na msemaji wa Simba Sports Club. Karibu sana. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge. Haya, asanteni sana. Yupo pia Ali Kamwe ambaye ni meneja habari na msemaji wa Yanga. Haya. Haya, asanteni sana. Yupo pia Haji Manara, mdau wa michezo. Haya, asante sana. Yupo Abdalla Mhomba.
Pamoja kabla ya kwenda kwenye hizi klabu kubwa mbili. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana, tunawasiliana, tunashirikiana vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata mwaliko huu ulivyokuja, na yeye aliniambia bana, na vipi mimi na mwaliko na wewe, nikamwambia nao. Kwa hiyo tukaongozana pamoja kuja hapa. Kwa hiyo sisi haijakuwa kitu kipya, ila imekuwa kitu kipya kwa watu ambao mara nyingi wamezoea kutuona kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye vyombo vya habari tukiwa tukicharuana na hili na lile, lakini sisi ni brothers na tuko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote. Experience vitu vingi, vitu vingi. Unajua ukiwa unaitazama bunge kwenye runinga ni tofauti ukiwa unalifuatilia bunge ukiwa ndani. Kwa hiyo nime experience vitu vingi sana. Sema niviainishe hapa itakuwa muongo kwa haraka, lakini vitu vingi sana kwa sababu vingi unajifunza ukishakuwa ndani. Protokoli zake nyingi unajifunzia ukiwa ndani, hauwezi ukajifunza ukiwa kwenye runinga. Lakini pia nimeona leo bunge namna ambavyo wanatoa hoja mbili tatu, huyu anafuatilia hili, anaweka hili, mambo yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo nime experience vitu vingi na nimejifunza vitu vingi.
Sasa tuanze kuuliza maswali ya Yanga.
Yeah, of course.
Haya, tunaelekea Jumapili ambayo umekuwa ukiwa.